Bonga TV siku zote.
Yo, majamani ya Jenny, hope so mko poa. Leo ni siku ingine fine, siku ingine mwecheche. Today we have an impact experience hapa Inspiration. You can see tuko na Bonga TV, tuko na Truth pale. I wish mngekuwa hapa. Hello, this is Mitchell Bonga TV.
This is Hype Truth Impact Experience.
Eliud Wambua, Pastor, Youth Pastor, Inspiration Center.
My name is Moses, Pastor Moses Okonji.
This is Felix from Inspiration Center Ministry.
I believe you're the one who gave us the space to come and do the impact stories and all that, right?
Yes, yes.
Yes. So, what is the feeling after you seeing others, like the way we are trying to impact the youths and all that? How was the feeling?
I think it was great to see a lot of young people feeling entertained, even though the church was going on, and just to see the talent that comes from our community.
Hey, wewe ndo nasikia wewe ndo Gen Z pastor ama ndio nani?
Mi sasa ndio huyo Pastor Gen Z.
Hiyo kwanza nimebambika venye mono ukianguka nayo yo.
I hope nimefanya fiti, sija kuwa na mguu zote za left.
Actually ulikuwa tu fine hadi nilishtuka by the way. So sisi kama wana Bonga TV and coming to do the impact experience, how do you feel about it?
Well, personally, I feel good. I feel like this is something that we need to be doing often because tuna reach my youth. Na unaona community yetu iko, we have so much youths na wengi wao wakam church. So tukifanya vitu kama hizi zinafanya mayouth wengi wanakam kwa church. So mi nimebambika sana.
Najua pia umebambika kuitwa youth Gen Z, si ndio?
Youth Gen Z si ndio sisi sasa.
Unaona hiyo vibe yenye mmeleta leo, tungeitaka tena na tena na tena. Ukiangalia hii church yetu wasee wengi ni mayouth. Wasee ukiangalia the largest percentage 75% ni mayouth, na hizi ndio vitu zenye tunapenda. So tukipata wasee wenye wana come through kutuonyesha vitu kaa hizi pia tunabambika. So tungewapenda mkam hapa hivi tena na tena.
Mi naitwa Jimmy ama James na mi ni member wa Inspiration Center. Hii impact experience mi hata nilikuwa nauliza itafika hapa lini. Imenibamba, mi nakwaga nafanya kazi hapa hivi na nimekuwa nikiona hizo church zingine venye imekuwa na nilikuwa nauliza sitafikiwa lini. Imenibamba venye imefika hapa Inspiration.
Jimmy, umeona venye Truth waki hype wasee nini nini, umefeelaje kuhusu hiyo hyping and all that?
Hao watu wako sawa, mi wamenibamba. Hiyo hyping, kudance, kuzunguka, hata ni venye time haikuwa tungeendelea, but na hope next time kuna next time.
You are doing an amazing job, coming to the ground to see what people are doing. It's a great thing. We really love it, and we are happy to see you here, and we need to see you do great things. We also pray that God may lift you so that you may reach out to more and more and more people. Since nimeona pia mkifanya mambo mingi huku down, ni kazi poa mnadu, so mi ningewa congratulate na niwa appreciate na muendelee kuwa na hiyo strength.
Bonga TV siku zote tunaenda mbali na itajipa tu siku moja inshallah.
Mi na feel poa by that, tumebambika. It has been a quite good experience by that for us. Tumebambika tu na session yenyu. It has been nice.
Tiff?
Mi na feel poa by the way. Tumebambika na ni Bonga TV.
I think a lot of young people They don't have a space where they can actually express themselves. And so seeing that in church, I'd rather have it happening in church than going out there where there are so many things, bars. So to me, I thought it was great to see this happening in church, especially on Sunday, on Easter, to see kids getting excited and wanted to continue listening to you guys do what you guys are doing. So it was really great.
Saa ya kwanza nilikuwa ay, watakubali, but venye walianza kusema tuendelee ama tuendelee, ikabidi tu sasa yenyewe tuende tuende, so yeah.
Feel fiti, nika feel lenyewe mayouth wanafaa kuja church. Church ni ya mayouth, ndio maana Impact Experience inatembea kwa machurches, mayouth wakwe welcome kwa makanisa.
Feeling manze, feeling ilikuwa it's beyond expression itself manze. Nina akwambia hata sizi express ilikuwa ni aje, but nilifeel joy ingine manze, ni joy overflow.
Enyewe niliona we ni mkweli, that truth. Iwe ni mkweli because yo jo venye ulikuwa unarukisha watu from this end to this end. I really like your energy.
It's all about being truthful manze, kama jina yangu, si ndio? And we bring the vibe manze, vibe inakuja na kuwa uhai kabisa. Hiyo ndo kazi yetu sasa.
And do you feel like we should continue impacting these churches in Mathare?
Yeah, actually na feel hii ni kitu ingine powerful sana and I do believe this thing because ilianza ni kama dream sasa, and ndio hii sasa imekuja sasa tuna live in it. Yani ni dream na sasa tuna live in that dream, si ndio? So hii ni shughuli ingine best kabisa and najua within some few months ama hata tuseme some few years itakuwa kitu ingine big kabisa. So us impacting the youths and impacting people from the churches ni kitu ingine poa kabisa and I feel ni kitu ingine powerful.
Mimi naona tu iendelee sababu praise and worship haitoshi. So kuna praise na kuna hii saa hii kuna mtu wenye jo akidance ana feel fiti. Mimi naona tu iendelee, isisimame, iendelee.
Personally, mi naweza sema mmekaribishwa. Milango zetu ziko open kwa sababu nyinyi ni wasee wa community na kitu yenye tunafanya, we are serving God in this community, so if you are sailing on the same boat, so why not? Mmekaribishwa tena na tena, na hata kama tunaweza panga kitu ingine even kubwa kushinda hii, tunaweza panga na to reach more people in this community.
Asante sana, Pastor Jenzi. It was nice to meet you. Thank you. Thank you so much for your time. Pleasure to meet you again. Asante sana.
Asante pia.
Aye. Thank you so much, Felix. It was nice meeting you. Thanks for your time. Thank you so much for your time, Truth.
Pleasure is mine. Thank you, Mish.
Thank you so much. Thank you so much, sir. It was nice doing an interview with you. It was a pleasure meeting you. And we hope to see you again.
Definitely. Definitely.
Thank you, sir.
Karibuni sana.
Asante. Okay.
Bonga TV siku zote.